Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni derby ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa mgeni katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hapa ni kikosi cha Young Africans ambacho hiki kikianza basi mnyama Simba Sports Club atakuwa dhaifu hali kwelikweli uwanjani siku hiyo. Kama inavyofahamika, kikosi hiki cha Young Africans golini si mwingine bali ni Djigui Diarra, yeye ndiye mlinzi wa timu hiyo siku hiyo. Diarra akiwa anasimama hapa golini kuikabili Simba Sports Club. Lakini mbali na Djigui Diarra, fullback ya kulia atakuwepo mtu mmoja anaitwa Atulo Yao. Huyu ni mchezaji machachari kwelikweli, huyu atasimama hapa kama fullback ya kulia Atulo Yao. Lakini si peke yake bali katika kikosi hiki cha kwanza atasaidiana na mtu mmoja hivi mahiri kwelikweli anaitwa Dickson Job. Huyu mzee wa kazi atasimama hapa kusaidiana na Atulo Yao katika kikosi hiki ambacho Young Africans huenda kikapata matokeo yaliyochanya kabisa. Lakini Yao hatakuwa peke yake, atasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu Bakari Nondo Mwamnyeto atasimama hapa kusaidiana na Dickson Job. Kama wanavyoweza kuona kikosi hiki ambacho Young Africans wakikitumia, basi Simba Sports Club siku hiyo maji wataitama. Mbali na hawa pembeni huku fullback ya kushoto atasimama mtu mmoja hivi mwanajeshi imara kwelikweli kutoka pale visiwani Zanzibar. Huyu ni Baka ambaye yeye atasimamia hapa Ibrahim Hamad Bacca. Yeye atasimama hapa katika kuhakikisha anasaidia ulinzi wa Djigui Diarra kuona namna gani wanaondoka na alama tatu siku hiyo. Hiki ndio kikosi cha kwanza ambacho Young Africans wakikitumia hiki, basi matokeo yatakuwa namna hiyo, na hiki ndio kikosi ambacho huenda kinapewa nafasi kubwa ya kuanza dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kama unavyoweza kushuhudia hapo, tunaye Djigui Diarra, lakini kulia huku tunaye Atula Yao, wakati center back ni Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku fullback ya kushoto akiwepo Ibrahim Hamadi Bacca. Na hiki ni kikosi ambacho huenda Young Africans wakakianzia katika mchezo huo, na Simba Sports Club maji wakaitama siku hiyo katika kikosi hiki ambacho kinaonekana kina kila aina sababu ya kupata matokeo yaliyochanya. Wakati katikati center defender midfield defensive hapa akisimama Maxi Mpia Nzengeli hapa, Maxi Mpia Nzengeli hapa atasimama hapa kama defensive midfield lakini yeye Maxi Mpia Nzengeli akitarajiwa kusaidiana na mtu mmoja anaitwa Aucho. Huyu Aucho atakaa hapa kusaidiana na Maxi Mpia Nzengeli katika kikosi hiki ambacho huenda Simba Sports Club wakakutana na dhahama kwelikweli. Lakini mbali na hapa ambapo mpaka hivi sasa tayari tumeshaona nyuma kulivyo Diarra, Jobu, wakati huku kuna Yao, katikati kuna Nondo, Bakari Nondo, huku kuna Baka, na hapo midfield tunaye Max Nzengeli pamoja na Aucho. Wakati mbele huku tuna upande wa kulia tutakuwa na mtu mmoja anaitwa Baba Hamisa Mobetto. Yeye Hamisa Mobetto, Baba Hamisa Mobetto ama Stephane Aziz Ki atasimama hapa upande huu wa kulia wakati upande huu wa kulia katikati hapa tunaita false number 9, lakini huyu false number 9 huyu hapa atasimama mtu mmoja hivi anaitwa Yahaya. Huyu atasimama hapa Mudathir Yahya. Yeye Mudathir Yahya siku zote amekuwa na matokeo chanya anapokaa katikati hapa nyuma ya mshambuliaji, na huyu Mudathir Yahya atakuwa sanjari na atakuwa sanjari pamoja na huyu Stephane Aziz Ki, wakati akisaidiana huku pembeni upande wa kushoto na mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua. Huyu Pacome Zouzoua atakaa upande huu wa kushoto katika kikosi hiki ambacho kama unavyoweza kukiona hapa, huyu Pacome Zouzoua atakaa hapa na ukiangalia kikosi changu hapa mpaka hivi sasa kwa haraka haraka unaona kabisa tayari nyuma kumesha kuwa full tank. Kwa maana kuna Diarra, lakini kuna Yao, kuna Jobu, kuna Nando Bakari, kuna Baka Mido, kuna Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Aucho. Wakati huku kulia kuna Stephane Aziz Ki, wakati katikati hapa kuna Mudathir Yahya na Pacome Zouzoua. Na katika kikosi hiki Sento Fuadi atasimama mtu mmoja anaitwa Clement Mzize. Huyu Clement Mzize atasimama hapa kama center forward. Na hiki ni kikosi ambacho kikiangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho unaona ni kwa kiasi gani Young Africans wanakwenda kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utatoa maamuzi ya nani anastahili kuwa bingwa wa ligi msimu huu, maana matokeo ya namna hiyo yote ile yanaweza yakamfurahisha Simba Sports Club ama yakamnyong'onyesha Yanga Sports Club, vyovyote vile inawezekana. Kwa hiyo hiki ni kikosi ambacho kimepangwa na kuandaliwa na Fumo kuelekea mchezo huu ambao unaweza ukauona hapo Young Africans akiwa mwenyeji dhidi ya Simba Sports Club. Na katika kikosi hiki unachoweza kukiona hapa unaweza ukaona kabisa ni kwa kiasi gani matokeo ya namna yoyote yanaweza kutokea katika michezo mitano ya mwisho, kwa maana ya hizi timu mbili wakati zinakutana. Michezo mitano ya mwisho inaonekana katika namna hii. Mchezo mitano ya mwisho inaonekana hivi katika michezo mitano ya mwisho ambapo Simba Sports Club na Young Africans wamekutana, ilikuwa tunasema ilikuwa ni Oktoba 19 ambapo Simba Sports Club akapoteza mchezo mbele ya Young Africans mwaka jana kwa goli 1-0. Hii ilikuwa ni Oktoba 19, lakini Simba Sports Club bado akaendelea kucheza tena dhidi ya Young Africans katika mchezo wao mwingine ambapo Simba Sports Club aliweza kupoteza kwa goli 2-1. Ilikuwa ni Aprili 20, 2024. Young Africans akaondoka na ushindi wa goli 2-1 mbele ya Simba Sports Club. Lakini ukiachilia mbali hapo ilikuwa bado haitoshi. Mchezo mwingine uliofuata ulikuwa umepigwa tarehe 5 Novemba 2023 ambapo katika mchezo huu Young Africans yeye akajikuta anaondoka tena na ushindi mnono wa goli 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Huu mchezo Simba Sports Club mpaka kesho anaugulia kutokana na matokeo haya ambayo ameyapata ya kufungwa goli 5-1. Lakini katika mchezo mwingine uliofuata hapo Simba Sports Club yeye alipata ushindi, ulikuwa ni mchezo uliopigwa Aprili 16 mwaka 2023, Simba akiondoka na ushindi kama unavyoweza kuona hapo wa goli 2-0 dhidi ya Young Africans. Na katika mchezo mwingine ambao ni mchezo wa tano, Simba Sports Club na Young Africans walivyokutana ilikuwa ni Oktoba 23, ambapo katika Oktoba hii 23 Young Africans alitoka sare ya 2000, hii ilikuwa Oktoba 23 mwaka 2022, Young Africans akatoka sare ya Bila ya goli 1-1 dhidi ya Simba Sports Club. Na hizi ni takwimu za michezo mitano ya mwisho ambayo Simba na Young Africans zilikutana. Kwa maana head to head records, mnyama Simba Sports Club aliweza kushinda mchezo mmoja na draw ama sare zikawa mbili, wakati Young Africans akishinda michezo miwili.